Kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini.
Nyinyi niliwaambiaje kuhusu huyu chizi kumleta hapa nyumbani? Naomba munisikilize, huyu chizi haingii humu ndani. Halafu naomba mumrudishe mlikomtoa. We mama, si nilikwambia usimlete mwanao hapa akiwa chizi? Naomba uondoke naye.
Ayulikani kakutwa na nini?
Hivi we ni mkwe wangu ama shetani? Wewe hapa ni kwake, lazima Kinyota ataingia ndani. Kinachokusimamisha hapa mlangoni nini hapo? Pisha mlangoni, mwanangu aingie kwake. Wewe ni kama nani unazuia tusipite hapo mlangoni?
Oh, hivi kimada unatuchukuliaje? Kimada mwenye sura magimbi inayofanana na unga wa kukandia ngano. Nisikilize msichana, leo akili yangu hainitumi kugombana na mtu yoyote kabisa. Hivi unajua nimetumia muda gani kuhangaika kumsalandia huyo bichi boy ili nimrudishe hapo Mboi? Afu nakuja kutongelea maneno yako ya kishubwada tu kwamba mtaki bichi boy asingie ndani. Wewe kama nani sasa unatutilia neno kwa watu ambao tumetoka kumpambania bichi boy? Afu bichi boy ndio tulia. Nimekupambania tangu asubuhi inabidi unune kwanza. Ukinitia uchizi wa mwanzo wa kuning'ata leo nakutia mchinji. Nisikilize mama. Nisikilize vizuri. Bi mkubwa, kama ukawashinda, niruhusu mimi nimtie mchinji wa shingo nikamtupa hata shimoni huko. Kwa nini tunambembeleza mtu mmoja tu kila siku?
Wifi, nilikuahidi kakangu atarudi nyumbani. Sasa ndo amerudi. Sitaki mazungumzo ya aina yoyote yale. Ninachokuomba utupishe tuingie ndani. Umenisikia?
Wewe unajisumbua sana.
Sawa. Basi subiri nikuonyeshe. Muingizeni ndani kakaangu.
Na pole. Kiwembe atapata somo. Kweli ubaya upo, wabaya wapo, tunaishi nao duniani. Wapenzi wa majigambo, wajuzi wa mambo, nyuso zao.
Wakuu, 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 nimekuja kama mlivyonikabidhi hiki kivuli, nilikipokea, ila sasa yule mwanaume amerudishwa pale ndani ya ndugu zake. Mimi sitaki kumuona kabisa, naomba mumpoteze. Yaani nikirudi huku nisimkute kabisa, sitaki awepo pale nyumbani. Wakuu, nisaidieni.
Kiwembe, tumekuelewa na tumekusikia kwa umakini. Shida yako tutakusaidia, lakini kwa sasa kuna kazi ya kufanya. Unatakiwa ushike maelekezo yangu vizuri. Unatakiwa uende ukachukue mchanga wa bahari, utafute na chupa kubwa uje nayo hapa. Chupa hiyo na mchanga huo, utachukua mdoli na kudumkiza ndani ya chupa hiyo na kufunika vizuri. Kisha utaenda sehemu ya mbali ili uende ukafukie bila kuonekana na mtu yoyote, na uhakikishe unafata maelekezo yangu ili kazi yetu iwe nyepesi. Hakika Kinyota hawezi kuonekana mbele ya uso wa dunia yako, wala ndugu zake hawatafahamu ni wapi alipo. Kiwembe, Fatisha maelekezo yangu ili usitukasirishe.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Unaweza ukaenda na ufanye majukumu kwa haraka.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku.
Kijana wangu, mbona umenivuta pembeni? Kuna nini?
Kiukweli mamangu, mimi nimekuita huku nataka tuzungumze kidogo na kijiushauri kidogo nataka nikupatie mamangu. Unajua, kwa movement ambazo nimeziona hapa tangu tumfikishe kijana wako, namuona kabisa mkweo hajapendezwa nalo hili swala la kijana wako kurudi hapa nyumbani. Kwa nilichokuwa nataka nikushauri, unaonaje ubinti ukimfukuza hapa arudi kwa wazazi wake, kisha umalize kumtibia kijana wako, alafu atarudi kuja kuendelea na maisha na mmewe. Kwa sababu ninavyomuona kabisa mwanamke hajapenda. Isije ikatokea siku moja mkamwacha humu ndani akamtilia sumu kwenye chakula mamangu.
Kinyota umekutwa na nini? Kinyota umekutwa na nini?
Na nasema hili sio kwamba nataka niwagombanishe. Mimi nashauri tu kwa sababu namuona huyu binti hajapenda kabisa ujio wa mwanao hapa nyumbani. Au unalionaje hili mamangu?
Sawa kijana, nimekuelewa. Hilo nitalifanyia kazi. Kijana, ila nakuomba usiondoke. Naomba basi uende ukamfanyia usafi kijana wangu. Si unajua tena amechafuka. Mumbadilishe na hizo nguo.
Kiukweli mamangu, juu ya hilo la kumfanyia usafi kijana mwenzangu, acha nikuondoe shaka. Kwa sababu hii kazi mimi niliamua kuichukua na kuivalia kama ni ya kwangu. Nilitaka tu nimsaidie kijana mwenzangu asitirike, arudi kwenye mazingira yake mazuri kama awali. Mimi nipo bega kwa bega na wewe. Kikubwa tu hapa labda unisaidie kunionyesha uani ni wapi ili tukamsafishe tumbadilishie nguo mamangu.
Sawa kijana wangu. Ndani ni huko, twende nikakuonyeshe.
Lakini mama, zingatia, unajua sijavuta sigara tangu asubuhi. Fanya nipate hata sigara mamangu.
Usijali kijana wangu. Nitakusaidia, usijali.
Msahau mateso yake, Kinyota bado yuko hapa.
Sasa ndugu wangu, hapa inabidi tufanye utaratibu wa kumpiga maji, alafu kisha tukishamaliza kumpiga maji tufanye utaratibu wa kubadilisha nguo. Sawa? Ya. Bibi. Oh, mdogo wangu, kuna uchizi kwenye majumba ya watu.
Oh, umeenda wapi?
Yasije kama majini hawa. Sikia, tuliza shumba mdogo wangu, tuliza shumba. Acha tukaongee na familia kwanza, isha kwa noma.
Oh, twende babu, twende, twende. Twende.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini?
Mama.
Vipi tena jamani? Kuna nini?
Mama, kiukweli uchawi upo kabisa. Yaani wakati mimi niko najiandaa kulifanya lile zoezi uliloniagiza mamangu, nipo kwenye harakati za kumfungua kamba kijana wako, mara ghafla tu katupotea mikononi mamangu. Yaani nashindwa kuelewa hii nyumba, sina mauzauza, sina uchawi mamangu.
Nini ameyeyuka?
Hebu subirini kwanza. Hivi Kiwembe yuko wapi? Mama, kama Kiwembe yupo humu ndani, basi yeye ndiye mhusika mkuu wa hili tatizo. Haiwezekani. Sisi tangia tumefika hapa hajashiriki na sisi kitu chochote kile. Ndiyo, japokuwa alikuwa hataki mume wake aingie humu ndani, lakini mama, sio kwa hivi. Hii too much sasa. Au nyinyi mnaonaje?
Mama, atakaporudi hapa ndani huyu mpuuzi ataniambia kakaangu ameenda wapi. Siwezi kukubali upuuzi. Mchawi mkubwa huyu.
Jamani, mimi navurugwa, mnanichanganya. Ametoweka, sijui kafanya nini. Kila siku mimi tu. Sasa mimi nitampata wapi mwanangu jamani? Kwani kijana wangu alikuwa amemkosea nini huyu binti? Jamani, naombeni mnisaidie. Kijana, naombeni mnisaidie jamani, mnanivuruga jamani, nachanganyikiwa mwanangu jamani. Kinyota nampata wapi?
Mama, kiukweli wewe ondoa shaka. Ili swala itabidi tutafute njia mbadala ya kufanya ili tumsaidie tena mwanao. Ili swala limenichanganya sana. Lakini mama, cha kikubwa mimi sasa hivi hapa tunaondoka. Ila nitarudi baadaye. Na usituone kama sisi tunakukimbia kwenye swala lako hili. Tunaenda kujipanga ili tukirudi tuwe na nguvu zilizosheni. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona kabisa tumepambana kadiri ya uwezo wetu, tumemwaga damu na jasho ili tumfikishe kijana wako. Ninatamani sana kijana mwenzangu apendeze. Chuchu, wewe endelea kubaki na hii familia ili tujue tunaanzia wapi. Kikubwa utanijulisha kwenye simu, sawa?
Sawa, hakuna shida, mimi nitakujulisha.
Lakini mama, vipi kuhusu ule mchongo hela ya sigara?
Mwanangu, tumpate kwanza, alafu ndo nitakupatia.
Twende, twende, twende.
Sawa, lakini kuchaji muhimu mamangu.
Amekumbwa na nini haijulikani.
Mama, mbona kila siku sisi tu? Kuna watu wengine. Ndo tunafanya nini sasa mama ili tumpate kaka? Maana ndo ashapotea hivi.
Kiberiti, usijali. Haya ya mpito tu na kila kitu kitakaa sawa. Kinyota atapatikana. Usijali.
Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, nakuita wewe mama, nakutafuta.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie. Kwa kuwa mimi ni mfuasi wako. Kuna binti ananisumbua sana katika familia yangu, na nataka ajikute yeye kama kwenye ile familia anahusika, kumbe hata atambuliki hata kidogo. Leo nimemwona nyumbani kwangu akijumuika na familia yangu, anamrudisha chizi nyumbani. Nimeumia sana, nimekelekwa na sijapenda. Sasa nataka nimuondoe kabisa.
Kwanza pole kwa changamoto ambazo nakumbana nazo, lakini huyo binti namjua. Ni binti wa dada yangu, kwa hiyo ni mjomba wangu, kwa hiyo namjua vizuri tu. Ulikuwa unataka tufanyaje?
Huyo binti ni ndugu yako? Mimi nilikuwa sijui kama ndugu yako. Sasa mimi nilichokuwa nakitaka, yule binti umfanyie kitu asizoee kabisa familia yangu, akae mbali na sisi.
Hii dunia usipokuwa makini.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri tu, ila hilo jambo niachie mimi. Mimi nitajua nitafanyaje ili kumnyoosha na majibu utayapata vizuri tu, ondoa shaka. Sio kama unanielewa.
Sawa, ni hilo tu, sikuwa na lingine.
Kingine, jitahidi jioni ya leo mimi naye tuonane, na majukumu nataka nikupe.
Sawa, nitatii hilo.
Sawa, unaweza ukaenda.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini.
Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima.
Chuchu,
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku.
Damzuri, ulikuwa wapi? Maana leo tulifanikisha lile zoezi la kumkamata Kinyota na tukafika naye mpaka nyumbani kwake. Cha kushangaza sasa, sisi tupo sebleni, kuna vijana tuliwaagiza waende wakamsafishe. Cha ajabu wanatuletea majibu ya kwamba Kinyota kayayukia chooni na hawaelewi ameenda wapi. Damzuri, tunakuomba utusaidie kwa sababu sisi wote sasa hivi hatuelewi tutampataje Kinyota.
Dada mzuri, fanya jambo basi, Kinyota arudi nyumbani. Mama yake ana
usijali Chuchu, hayo yote yaliyotokea mimi najua. Alafu pia kumkamata Kinyota akiwa katika hali ile ni ngumu sana. Hivyo basi kuna njia mbadala inayotakiwa kufanyika ili kuweza kumkamata Kinyota au kumtoa katika hali ile. Alafu kingine, inabidi uwe makini sana kwa sasa hivi, kwa sababu Kiwembe kashapata nguvu mpya na ameandaa mipango ya kushambulia wewe ili uweze kuteketea kabisa.
Kuniteketeza?
Ndiyo Chuchu, mlivyokuja pale nyumbani kwake mkiwa na Kinyota amemkamata, alichukia sana, na hiyo ndo sababu inayomfanya yeye aweze kukuteketeza wewe, kwa sababu kashajua wewe ndo chanzo cha kuweza kuwashawishi wale wengine na kutengeneza mipango ya kumrudisha Kinyota wapi? Pale nyumbani.
Sawa dada mzuri, nimekuelewa, ila mimi unanisaidiaje? Maana naogopa kufa mimi. Kiwembe hana masiala, kama mume wake tu kamgeuza kuwa chizi, mimi si ndo ataniua kabisa. Dada mzuri, nakuomba unisaidie, nilinde dada mzuri.
Usijali, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe na kumsaidia Kinyota pia. Hivyo basi inanibidi niwe karibu sana na Kinyota ili kuweza kumzuia Kiwembe yale mashambulizi kila anapopiga asimpate Kinyota.
Sawa dada mzuri, nimekuelewa.
Usijali, unaweza ukaenda.
Dada mzuri, fanya jambo basi, Kinyota arudi nyumbani. Mama yake ana
Mjomba, imekuwa vyema tumekutana. Waswahili wanasema ngoma ikivuma vu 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 vu, mwisho wake upasuka. Nadhani nilishai kuzungumza na wewe kuhusu ule kichaa. Kwa nini hutaki kunielewa?
Mjomba, unazungumzia kitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Kinyota mimi ni jirani yangu na nina haki pia ya kumsaidia. Sasa sikuelewi unachokiongea kiingia akilini mwangu. Kuna shida gani kwani?
Kwa hiyo leo wewe Kinyota ni jirani yako, si ndio? Kinyota ni jirani yako, sio mpenzi wako, kwa yale maneno ulioniambia awali, kwa sababu nakumbuka, si kwamba memori yangu imesahau. Uliniambia unamhitaji na unampenda, nimsaidie, nikusaidie wewe pia. Kama unakumbuka vizuri, nilikuzuia.
Mjomba, kwa hilo utanisamehe. Mimi siwezi kumuona binadamu mwenzangu anateketea na nikimwangalia tu kwa macho yangu mawili. Kwani wewe huwezi kumsaidia binadamu mwenzako? Alafu isitoshe mtu mwenyewe tumemchukua, tumemuingiza tu ndani, kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mjomba wangu, kwa hilo utanisamehe. Nitamsaidia Kinyota leo, kesho na kuendelea mpaka nihakikishe amepona. Mjomba, sitaki maneno yasiokuwa na akili. Si umenielewa eh? Niachie maisha ya kwangu mimi, naomba uniache. Kila mtu achukue 50 zake kama ni hivyo, ila kumsaidia Kinyota siachi na sitoacha.
Ayulikani kakutwa na nini?
Ah, sawa. Ila mimi nimekuja kukuonya tu, au nimeamua nikuonye tu, ukae ukijua unachohangaika nacho kitakuja kukutokea puani. Wewe ni mtoto wa dada yangu, isifike hatua dada yangu akanielewa vibaya.
Na kuonya, achana na hicho unachokifanya, kitakuletea shida mbele ya maisha yako. Asante.
Amekumbwa na nini?
Hivi huyu mjomba ananichukuliaje mimi? Na inawezekanaje aanze kuingia kwenye maisha yangu? Nimwambie tu aniache, kwa sababu maisha yangu mimi nayajua mimi mwenyewe. Na Kinyota nitamsaidia na sitoacha kumsaidia.
Uyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua. Aumia, msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje, jamii nayo inahuzunika. Kinyota.
Wewe hapa ndani uingie. Nataka uniambie ulienda wapi? Maana tulivyoingia tu humu ndani wewe ukaondoka. Ulienda wapi?
Wewe naomba unisikilize. Wewe kama nani unaoniuliza maswali? Alafu hapa ni nyumbani kwangu. Natoka muda wowote ule ninaojisikia. Sitaki niulize maswali. Nilienda kwenye mambo yangu.
Oh, kwenye mambo yako eh? Sasa nataka unijibu maswali yangu. Tulivyoingia humu ndani, kaka amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na wewe ndani hujaonekana. Yaani ni wazi kabisa wewe unahusika. Sasa nataka uniambie kaka ameenda wapi?
Oh, kaka yako kapotea. Poleni sana maskini. Lakini mimi niliwaambia wifi yangu, musimlete humu ndani mkawa wabishi. Mnaona sasa. Sasa kapoteaje poteaje jamani?
Kwa hiyo unanikejeli. Mimi naongea mambo ya msingi, unaona kama mimi chizi. Sasa nataka uniambie kangu ameenda wapi?
Oh, kumbe unataka niwe serious. Sasa naomba unisikilize. Mimi sijui alipo. Kwa sababu wakati naondoka hapa nilimuacha na nyinyi. Sasa nyinyi ndio mtaniambia yuko wapi, sio mimi. Hapo vipi? Niko serious eh?
Wewe Kiwembe, na kuahidi kabla kakangu hajapatikana na kupona, wewe mwana utakuwa tayari ushaondoka na dawa yako inachemka.
Hey. Ha? Huyu. Hiyo ndoto ya kuondoka humu ndani mimi sahau. Au nipige kwenye mshono. Wote wawe machizi, familia mzima wakutane majalalani. Hapo nitakuwa nimecheza.
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani. Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi Kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, na kuita wewe mama, na kutafuta, uko wapi? Fanya urudi uniambie, nani alokutendea huo ubaya? Kwa Muumba na kuombea upone.
Kinyota mwanangu, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Maumivu yaso kifani kwa siku jua, msaada wake huonekani. Anachomwa na jua, hana pa kwenda kilio.